Mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu amefanya ziara jimboni kwake katika kata za Liangalile, Sandulula na Mpwapwa mahususi kusikiliza kero kupitia mikutano ya hadhara na kufuatilia mienendo ya utekelezaji wa miradi jimboni humo. Katika ziara hiyo amepata wasaa kuelezea mambo mbalimbali na makubwa yanayoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya, umeme, barabara na michezo. Wakati huduma za afya zikionekana kuwa kero kubwa kwa wananchi katika kata hizo, wananchi wametoa wito kwa serikali na viongozi wao kuunga juhudi jitihada zao katika kuhakikisha wanamaliza kero hiyo inayowakabili kwa muda mrefu, wamesema.
Naitwa Vestina Bruno Ndunguru, ni afisa mtendaji kata ya Liangalile. Kijiji cha Kazi kwa ufupi, tuna changamoto ya zahanati, na kwa nguvu za wananchi tulianza kujenga hii zahanati mwaka 2012 na mpaka sasa tumefikia hatua ya kupaua. Lakini sio tu nguvu za wananchi pekee, pia tumesaidiwa na mfuko wa jimbo kwa maana ya kupewa saruji, tumepewa bati, lakini pia misumari hadi kufikia level ambayo tumefikia, lakini na michango ya wananchi pia tumefikia hapo tulipofikia. Na adha ambayo kijiji cha Kazi inapata kwa hasa swala la kina mama, hasa wakati wakiwa wajawazito, kutokana na zahanati ambazo ziko mazingira haya kuwa mbali, wamama kuna muda wanajifungulia njiani, na hasa hasa kipindi cha masika, mvua zikianza barabara, mfano barabara kwenda Katonto pia ni mbovu, kwa hiyo unakuta wamama wanapata shida na wengine hasa kujifungulia, hata kujifungulia njiani. Kwa hiyo tunaomba sana serikali itushike mkono hapa tulipofikia, ili tuweze kukamilisha jengo hili, ili kupunguza adha tunayoipata hasa hasa kwenye swala la wazazi akina mama.
Naitwa Beda Mwanisawa. Kwa kweli katika uhalisia na umazingira wa mji wetu ni vyema nishukuru kwa mliojia na mliotuletea sisi wananchi, na wapongeza sana. Sasa ndugu mheshimiwa mbunge, mimi kwa kuwa tuna mahangaiko sana na kuhusu zahanati, kama endapo kweli mwezi wa 12 zahanati yetu itakuwa imara, tunakunywa dawa, na kuahidi kuja kuchukua jogoo mkubwa, na kuahidi hilo ndio langu hilo.
Zahanati ni donda ndugu la wazawa. Diwani amesema ni lile donda ndugu ambalo limefika mahala litibiki. Nilikuja kuahidi kwamba jamani, tunaenda kutafuta hela. Na hesabu tuliyokuwa tunaongelea siku ile ilikuwa milioni 28. Lakini baada ya kufanya tathmini bado zahanati yetu ile ili iwe bora, iwe na viwango, tukaona hapana, ngoja tukafanye survey tena. Tumeenda kumlilia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa unyenyekevu mkubwa, mama ametukubalia ombi letu, ametupatia milioni 40 ya kuja kumalizia zahanati ya Kazi. Mpigeni makofi. Wangapi wanampongeza Dr. Samia kwa kutujali? Mikono juu. Kazi oye! Milioni 40 hizi zipo kwenye akaunti ya halmashauri, na muda sio mrefu tunaanza taratibu wa kuweka kwenye akaunti yenu. Hivi ninavyoongea, kwenye bajeti tuliyotoka kupitisha bungeni tukaongezewa tena kilomita 2. Kilomita 2 ambazo ni za kusambaza umeme kwenye kijiji chote cha Kazi. Na kwa umeme tuliopewa hizo kilomita 3 sasa hakuna nyumba itakayokosa umeme, ni nguvu yako. Tutapeleka mpaka kwenye shule yetu kule, umeme utafika. Mpigeni makofi Dr. Samia. Na kwa kuwa mimi ni mbunge wa vitendo, na kwa kuwa Dr. Samia yuko kazini wakati wote, rais wetu mama shupavu,